Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.
Unajisikiaje kupata msaada huu kutoka kwa hawa watu waliotembelea?
Nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Kwa jina naitwa Sena Shibanda, nimetokea Stamil. Kwa tunashukuru kwa msaada wenu, asanteni sana, Mungu awabariki.
Julia Alimona pia Makandana, nimelazwa hapa. Karibuni wageni wetu, tumewapokea. Asanteni kwa vitu vyote hivi mmetuletea, asante. Mungu awabariki, muende salama, mfike salama.
Naitwa Agata Musa, nimelazwa kwa hospitali Makandana, nasubiri kujifungua. Nashukuru kwa msaada wenu kwa kututembelea, na mrudi salama, Mungu awatangulie, muendelee na huduma wenu huo.
Asante.
Asante.
Nawe pole.
Asante. Kwa majina naitwa Tukumbuke Mpoki, nipo katika hospitali ya Makandana wilaya ya Rungwe. Nasubiri kujifungua. Tunashukuru sana timu ya Tukuyu Stars kwa kuja kututembelea. Tumefarijika. Mungu awabariki.
Okay.
Kama Tukuyu Springs Water Limited, pamoja na kuwa tunafanya biashara ya kuuza maji, lakini tunajishughulisha na shughuli za kijamii, ikiwepo kutoa misaada katika jumuiya mbalimbali, mahospitalini, makanisani na kwenye makundi mbalimbali kijamii. Leo hii tumeguswa na wenzetu wa Tukuyu Stars wakiwa na mwenzi muasisi wa timu yao Mr. Kaka. Hivyo tukaona na sisi tujumuike nao pamoja katika kuwatembelea wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Makandana, tuweze kutoa huduma kwa wagonjwa, na tumeweza kuwahudumia wagonjwa wetu, tumewapatia maji yetu ya Tukuyu Springs ili watulize kiu yao, kwani Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Kwa jina naitwa Neva Ramnik Patel Kaka, ni mke wa marehemu Kaka. Kitu kilichonisukuma kuja kuwaona wagonjwa hasa kwa kulenga kina mama, sababu bila mama nisingekuwepo au mtu mwingine yoyote asingekuwepo.
Kwa hiyo nimependa zaidi kwenda kwenye hilo wodi, kwenda kuwaona, sababu kitu chochote kile kinakuja, yani akizaliwa binadamu ni mama lazima mzae. Mama kama ameenda leba anaweza akapotelea huko huko, mtoto anaweza siwepo tena. Kwa ndio maana nimelenga zaidi, heri nisiende nikunywa bia, nisiende kufanya starehe yoyote ile, nikamuone mama. Labda bila mama mume wangu asingekuwepo. Ni siku ambayo mume wangu alifariki tarehe 18. Kwa ni siku ambayo kila mwaka tutapendelea kufanya kumbukumbu kwa ajili ya kumwenzi, sababu mume wangu alikuwa anapenda sana mpira. Kwa hiyo na sisi tunapenda mpira sababu na mume wangu alikuwa anapenda mpira. Hatuwezi kuiacha timu yetu sababu mzee alikuwa akiongea siku zote, ukimzaa mtoto huwezi ukamtupa. Kwa hiyo Tukuyu Star ni kama watoto wangu, siwezi kuwaacha endapo Mungu atanijalia. Nitaendelea kuwa nao bega kwa bega, na kama kuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kaisapoti ni timu yetu aweze kuisaidia. Nawashukuru sana Tukuyu Spring Water, wameweza kuwa bega kwa bega pamoja na mimi toka tumeanza maandalizi mpaka kufikia leo tarehe 18 ambao tumekuja kusalimia wagonjwa, na bado tutaungana kwenda kwenye mechi.
Jina anaitwa Hinaben Ramnik Patel, mtoto wa mwisho wa marehemu Mzee Ramnik Patel, kaka. Babangu alikuwa ni mtu ambaye ukitaka hata kugombana naye bwana anapenda mpira hata. Kwa hiyo tumependa katika miaka ijayo, Mungu akiendelea kutujalia tuendelee kuikuza timu, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anapenda, mambo ya mpira, michezo ni kitu ambacho alikuwa anapenda. Kwa hiyo tumeona ni bora tukisimamia timu yake isipotee. Asingependa kitu kama hicho, kwa sababu hata wakati bado anaumwa alikuwa anapenda timu yake ikue, kwa sababu alikuwa akikaa kitandani anaumwa, kipindi kile wanakuja kumuona, akasema siku nikija kutoka ndaenda kuona mechi hata moja ya timu, lakini Mungu kumpa hiyo chance. Kwa tungependa kuendeleza jina lake kwa kufanya matokeo kama haya mengi na mengi. Ni Mungu tu aendelee kutupa neema zake tuweze kufanikisha jambo kama hili.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.